La,
Ukija hapa ukuje vizuri. Ndio?
sikuja kuitangua bali kutimiliza.
Ndio.
Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Taurati haitaondoka hata yote yatimie.
Nini? Ehe. Haitafanya.
Binadamu wametualika ili tuje tujadiliane maneno ya Mwenyezi Mungu, na hii ni kama vile alivyotangulia Shekhe akasema, tunajenga muabala wa imani pamoja, kwamba sisi sote tutaishi pamoja, tutafanya biashara pamoja, kwa sababu sisi ni marafiki, na ni kuonyesha kwamba kumbe Waislamu wanaweza wakakaa pamoja, kinyume na watu wengine wanavyofikiria kwamba Mkristo hawezi kaa na Muislamu. Kwa hiyo tunawashukuru sana na Mungu awazidishie, na harakati hizi muendelee nazo bila kusimama. Mungu awabariki. Kwa hiyo sasa twende kwa mada, mwenyekiti, maana unaniangalia tu, ama ndio nilikushaweka dakika. Tatizo lako hilo, unaweza kuanza. Ama kweli kila siku mimi hushangaa na hawa ndugu zetu, maana mada zao ni za ajabu ajabu, za kutengenezwa tengenezwa. Jana tulikuwa tunaua mtu, leo tunatafuta siku ya kuabudu. Bimaana hata wao hawajui ni gani. Hili ni swali, je, ni siku gani ya kuabudu? Bimaana ukiuliza swali hujui tena. Alafu alivyo mjanja mwenyekiti kakwamia hapo. Ungeuliza kabisa kwa mantiki ya lugha, kati ya Uislamu ama Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ni gani? Wewe umesema tu siku gani ya kuabudu. Wednesday siwezi kuabudu. Kwa hiyo sisi katika Uislamu, imani ya Kiislamu, huwa hatuabudu siku, tunamwabudu yule ambayo ndio muumbaji wa kila kitu, na hizo siku ni zake. Kama wewe huwa umelenga Ijumaa ndio siku ya kuabudiwa, Waislamu wanaenda kufanya ibada, umekosea sana. Hiyo ina ibada yake tofauti ambayo sisi tunaamini kwamba ni siku, yani kwanza tukitoka hapa ile ni sherehe, ni siku ya Idi. Adam kaumbwa Ijumaa, katoka peponi kateremshwa hapa Ijumaa, siku ya Kiyama itasimama Ijumaa. Kwa hiyo hiyo ni siku ina mapana marefu. Kwa hiyo huwa tunaabidi siku zote, lakini hii yenu mmeweka moja tu basi. Hii siku zingine nazo.
Mwalimu, pia wao wako na Ijumaa njema
Naam. Ijumaa njema hiyo sasa, hiyo Ijumaa njema unajua ni ya kuua mtu, ndio inakuwaga Ijumaa njema.
na ibada ya Ijumaa.
Ijumaa njema ni ya kuua mtu, yaani unaua mtu alafu siku inakuwa nzuri. Mimi sijajuaga hapo. Hey, hatari sana. Sasa siku ni ya Mwenyezi Mungu. Sasa sisi hatuna shida na siku yenu, uanzishe Wednesday, sijui Thursday, useme siku gani, hatuna shida. Sisi tunamwabudu yule mwenye hizo siku. Kwanza kabisa twende na kitabu chao vile wanavyoamini kwanza, maana sisi hatuna shida na siku yote. 5:15 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
5:15 kitabu cha Kumbukumbu. Alafu dada alibeba Biblia, sijajua
Ameenda nayo eh? Sasa Biblia ipelekwe pale.
niko na yangu, lakini wakija watakuja na yao. Kumbukumbu
La Taurati 5:15.
inasema hivi:
Nipe habari mwanangu.
nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri.
Kumbe hawa wanaokumbushwa hapa si wa Kenya, ni Waisraeli. Nani Mwisraeli hapa? Mkono juu. Sasa mnatusumbulia nini? Kumbe hakuna hata mmoja Mwisraeli.
Baba wako
Unajua hii ni ya kulazimishwa. Kwa mtu anainua nyuma nyuma ni ile ya kulazimishwa. Mara ya kwanza nimesema nani Mwisraeli, wakanikodolea macho, bi maana hamna mmoja tu, hao wengine
baba, unajua kituo cha polisi kiko hapa. Hawa wanatakiwa wakamatwe kwa sababu juzi walihesabiwa wakapita Wakenya.
Kwanza ulihesabiwa, pili utuonyeshe visa yako kama ni ya Israeli. Msilete ujanja hapa. Ulete visa yako tuiangalie vizuri. Wewe ulihesabiwa kwa nini na wakati wewe ni Mwisraeli? Twende mwanangu.
Niendelee.
Endelea na andiko.
Inaendelea kusema hivi, na utakumbuka kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa.
Aha. Safiri. Twende.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru ushike Sabato.
Safiri. Usishike sabato. Hii sabato ni ugali, sabato ni samaki, sabato ni nyumba, kiwanja ama siku. Siku ubarikiwe sana. Kumbe siku. Ubarikiwe sana. Sikuwa najua hivyo. Hii siku hii 31:12 Kutoka. Anasema hii sabato ni siku, ni kweli. Si leo ni siku. Kesho pia ni siku. Lakini wacheni ujanja. Mbona hii ya kesho hamwendi? Twende mwanangu. 12 mpaka 13.
31:12 nasema hivi, Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli
Naam, nipe habari. Aha. Twende. Sasa mimi nanena na wana wa Israeli kiujanja na sio wana wa Israeli ni bali kwa mlango wa nyuma.
na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu,
Ehe. Hakika mtazishika sabato zangu.
kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye nyinyi.
Twende. Safiri mwanangu. Twende.
Basi mtaishika hiyo sabato, kwa kuwa ni takatifu kwenu.
Ehe. Twende.
Kila mtu atakayeitia unajisi katika hakika yake,
Sasa kila mtu atakayeitia unajisi
hakika yake
hakika yake.
atauawa.
Aha. Sasa hivi hiyo unajisi ni wewe mnauelewa? Teremka mwanangu. Wameshajua, wengine wameanza kusmile, wanasikia, naona wanacheka kidogo. Huo unajisi.
Kwa
Hey!
kuwa kila mtu afanyaye kazi katika siku hiyo,
Mtu afanyaye kazi katika siku hiyo.
nafsi yake itakatiliwa mbali na watu wake.
Nyinyi hamjafanya kazi?
Tena mwenyekiti kaanza kuunganisha mavyombo hapa,
Hii ni kazi, kubeba viti kuleta hapa ni kazi, kutembea ni kazi, kula ni kazi, kubeba hizi spika na kuendesha gari mpaka hapa ni kazi.
kuendesha gari ni kazi.
Unakunja uso, mimi sijakubatiza, ni kazi. Mumeinajisi tayari, unakuja kuhubiri ya nini wakati mshaharibu? Kwa hiyo sheria inasema tukupigeni mawe, unasemaje? Sio sisi tumeandika. Sheria inasema wenye kunajisi sabato wafanye nini? Wapigwe mawe. Mpo? Wakisikia mawe wanakunja uso. 35:2 mwanangu.
35:2.
Hapo hapo Kutoka. Ama ilikuwa hujamaliza, iko sawa?
Hayo iko sawa.
Twende mwanangu hiyo nyingine.
Baadaye kuna dozi inasema hivi 35:2,
Sinajua anakuja, kuna mwingine anakunja uso hapa kama amelamba ndimu, namuona.
fanyeni kazi siku sita, fanyeni kazi siku sita,
Naam. Fanyeni kazi siku sita. Nyinyi mmefanya, ngoja, mmefanya kazi gani? Huyu anasema siku kazi siku sita. Twende mwanangu.
lakini
Anasema biashara, watu wanapenda hela.
siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu,
Siku ya saba ni siku takatifu kwenu. Kisha
ni siku ya kustarehe kabisa.
mnastarehe vipi? Hii sio kustarehe. Ha! Starehe kuna vinywaji bwana. Unaweza kumchukua mkeo na wanao ukampeleka simu nyingine wakastarehe siku hiyo. Wewe umekuja hapa kufanya kazi, unasema starehe. Ha, wewe mzee vipi bwana? Kubeba spika ni starehe? Twende mwanangu.
Inaendelea kusema hivi, usiwaumize sana, polepole tu.
Ndio tunawajenga kiimani. Twende mwanangu.
Mtu awaye yote
Mtu awaye yote,
atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo
kazi yeyote, Kiswahili hicho, kazi ya aina yeyote, hata kuinua hii kiti hivi ni kazi ya aina yeyote.
yoyote,
Zile ulizofanya siku sita ni kazi zako, hii naye ni kazi miongoni mwa hizo kazi. Twende mwanangu.
mtu huyo atauawa.
Sio mimi. Kwa hiyo tukiwapiga mawe hapa hatuna shida, tusiye tukafuatiliwa baadaye baadaye, au
Najua ni wengi watatuweza hawa.
wewe tarusha mawe. Kuna watu mafundi hapa watatusaidia. Sasa endelea.
Inaendelea mwalimu, inaendelea.
Warumi 6:10 inaendelea.
Tukatize nini?
Endelea.
Inasema hivi, hamtawasha moto katika nyumba zenu kwa siku ya Sabato.
Kweli hamjawasha. Unaona wamenyamaza. Unasema wamewasha. Tayari ile ni kazi. Chai asubuhi mjani umekuja baridi au mmefunga?
Au stima iko moto hii.
Utawasha moto kabisa. Ukiwasha moto ni kazi.
Kwa hiyo hii sabato mliharibu kitambo.
Baba, hata pasta amekuja na gari, ile gari ukiwasha hivi ni moto.
Naam. Ni moto.
Combustion.
Hey, asante sana. Hey, wewe mtoto.
Naam baba.
Upo mwanangu?
Sana.
6:14 Warumi.
6:14 kitabu cha Warumi.
Twende mwanangu.
Nimefika hapo 6:14, maandiko yanasema hivi:
Ndio.
kwa maana dhambi haitawatawala nyinyi, kwa sababu hamui chini ya sheria,
Ndio. Hivi nyinyi mko chini ya sheria?
bali chini ya neema.
Mko chini ya sheria nyinyi? Mko chini ya neema eh? Rudia andiko, wanajifanya viziwi. Rudia tena.
Inaendelea kusema, narudia tena, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria.
Aha. Aha. Kwa hiyo wale ambao hawako chini ya sheria watawaliwi na nini? Kwa hiyo ni kuvunja nini? Neema gani? Kwa hiyo huyo ndio mtu wa kwanza kuvunja sabato, kwa sababu kama alileta neema akavunja sheria ya Mungu, na sheria inasema hivi, ndio huyu akafuatwa na huyo Yesu. Wewe mtoto, upo mwanangu?
Baba, hata sabato si sheria.
Si ni sheria hiyo? 3:20 wa Galatia. Hii sabato si ni sheria?
3:20.
Alafu nasema tuko chini ya neema, na mko mnafanya sabato ya nini kama mko chini ya neema? Neema haina sheria.
3:20 wa Galatia.
Twende mwanangu.
Basi aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja, bali Mungu ni mmoja.
Ehe. Twende.
Basi je, Torati haipatikani na ahadi za Mungu?
Ndio.
Hasha!
Ehe.
Kwa kuwa kama ingalitolewa sheria iwezayo kuhuisha, yakini haki ingalipatikana kwa sheria.
Naam. Hiyo ni 3:20 wa Galatia. 2:16 wa Kolosai nzuri.
Wakolosai
Mnakuja kutusumbua hapa sabato, sabato. Mheshimiwa alivunja kitambo.
2:16. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu, au mwandamo wa mwezi, au Sabato.
Ndio. Twende. Twende. Ama sabato. Endelea.
Inaendelea kusema mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo.
Kumbe mambo yote sabato, mwandamo wa mwezi, sijui nini, ni kivuli. Kivuli ni kitu chenyewe. Unajifanya mjaona eh? Endelea. Sema tujibu, wanakungoja nje, watakugonga. Mimi sipo.
Inaendelea kusema bali mwili ni wa Kristo.
Kumbe mwili ni wa nani? Ni wa Kristo. 7:18 Waebrania. Paulo huyu huwa anampenda sana.
7:18
Sasa ndiye anagongelea kitu muhimu. Amesema kwamba ni kivuli. Wewe unaleta mambo ya kivulivuli hapo. Sasa hata hamna kivuli hapa, sababu hamna mwangaza. Kwa lazima kuwa na mwangaza ndio kivuli kionekane.
inasema hivi: maana kuna kubatiliwa kwa ile amri iliyotangulia.
Nenda wanangu. Kwa hiyo amri iliyotangulia ni Taurati na sabato zake na mikutano yake ni batili, unaibatilisha.
Nilikuwa sijamwona mzee, nashangaa nani mzee. Nasema hivi,
Mzee alikuja kitambo anafuatilia vizuri.
kwa sababu ya udhaifu wake
Kumbe Taurati na sheria zake ilikuwa ni udhaifu, ndiyo ikabatilishwa. Kubatilishwa ni kuondoa kitu, maana hakifai.
na kutokufaa kwake.
Kumbe Taurati yote pamoja na mambo yake ilikuwa haifai. Wewe leo unakuja unatangaza hapa, oh, sabato kwa Taurati. Paulo anasema kwanza ni batili, udhaifu wake tena na kutokufaa kwake. Sio mimi, ni Paulo.
Kwa maana ile sheria haikukamilisha neno.
Haiwezi kamilisha chochote. Kwa hiyo kukaa bila kula na kubeba masipika na kwa ujanja mnasema si kazi na mshafanya, huo ni ujanja, ni ujanja. 31:31 Yeremia. Kwa hiyo tayari Paulo ashakwambia kwamba Taurati ni feki kuanzia leo, kusoma Agano Jipya tu ndio lenye neema.
31:31.
Taurati funga mlango, tafuta Biblia yenye kitabu cha Jipya peke yake. Twende mwanangu.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana,
Siku zinakuja, sema Bwana,
nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli
atafanya agano jipya na nyumba ya Israeli.
na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku,
Agano hili halitakuwa sawa na lile lililobatilishwa, halifai, udhaifu wake halitakuwa sawa. Tuweke mwanangu.
si mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku.
Haya, usikonyeze, ngoja. Haya, Bwana asifiwe wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Asante sana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, wiki nzima ametupa uhai. Sasa ametuleta hapa leo Ili tuweze kuchanganua mambo haya tunapotengeneza mic ya msomaji. Wapendwa, mwalimu, unaweza anzisha sasa sahihi.
Naam.
Nimemsikia huyu mzee na nafikiri akiendelea kufunza hivi vile amefunza leo atakuwa pasta mzuri sana.
Basi unaona ameanza kuvalia valia nguo za kwaya
Vile anaendelea hivi, huyu mtu atakuwa pasta mzuri. Umeongea kama pasta mtarajiwa, najua unajifanya usikii.
kabisa.
Huyu tutambatiza huyu, na kwa sababu ni mzee tutayarishe maji moto ili asije akakufa hiki kibaridi akaanza kutulaumu.
Maana unaweza katumbukiza kwenye maji baridi.
Lakini kuna mambo ambayo ameyasema, hebu kidogo tuyachunguze. 15:15 Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Taurati 15:15.
Ndio.
Hii hapa inasema 15:15, pumzi ya Mwenyezi Mungu inasema maneno haya.
Aha. Inasemaje?
Inasema nawe kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri,
Ndio. Ndio. Aha.
akakukomboa Bwana Mungu wako. Kwa hiyo mimi nakuamuru neno hili hivi leo, hata itakuwa akikuambia siondoki kwako.
Ndio. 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 Mwalimu ni 5.
Inasema
5:15.
5:15.
Naona alikuwa amefurahi.
Ilikuwa 15:15.
15:15.
Maana ndio ulikuwa umesema 15.
Endelea. 15.
Oh, si nilikuwa huko 15
5:15 alikuwa ameenda 5:15.
5:15. Oh, acha turudi nyuma kidogo.
Mbio mbio mwalimu, muda wa kupimwa huu.
Nimeiona 5:15
15. Aha. Inasemaje?
inasema nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri.
Nawe. 5:15 mwalimu.
Ndio hiyo.
Aha.
Nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato.
Kwa sababu hiyo. Ndio. Aha. Endelea mwalimu.
Imekwisha. Waheshimu baba yako na mama yako.
Asante. Sasa hapo tuliposoma kwamba tumejua kwamba Mungu alimwamuru mtu ambaye ni Mwisraeli, sawa, afanye nini?
Naam.
Aishike Sabato, si ndio?
Ashike Sabato.
Je, mwalimu, hebu tuelewe Mwisraeli ni nani?
Naam. Naam mwalimu.
Fungua kitabu chao. Iko Qur'an, nipe Qur'ani hiyo. Ramadhani, peana hiyo Qur'ani. Utanunua yako my friend. Haya. Inasemaje Mwisraeli ni nani? Unajua wanang'ang'ana hapo, wanasema hii kitu haituhusu. Mwisraeli ni nani?
Wacha tuone Mwisraeli huyu hapa.
Ndio.
Inasema mtu
Ndio. Hiyo ni ukurasa wa 16.
sana, mtu au watu wote wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Ndio. Mtu au watu wote wanafanya wanaitwa nini? Nani? Bwana asifiwe. Kumbe watu wote wanaitwa nani?
Amen.
Sasa watukaza nini wewe?
Israeli.
Sabato sasa akaja akatuuliza ati sabato ni nini? Akajibiwa hapa ni siku. Sasa nashangaa hilo pia ni swali. 20 Kutoka mstari wa 8.
20 aya yake ya 8 inasema, aya yake ya 8 mpaka ya 9 inasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Kutoka 20 mstari wa 8 na wa 9. Inasemaje? Ndio. Ndio.
Mambo inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato, ni siku
Aha. Aha. Ndio. Aha. Lakini ni nini? Kumbe sabato ni si. Sasa swali lingine akasema, unajua akaja hapa akasema kwamba watu ambao walikuwa wanahalifu sabato waliambiwa wauawe, sawa? Waliambiwa wauawe. Hata sisi tunataka kujua kama hivyo ndio tunastahili kwenda. Nipe 5:38 Qur'ani.
5 5
38. Kama watu wote ambao wamehalifu sabato, kama hivyo ndio tunaenda 5:38. Ndio anasema watu ambao wanahalifu sabato wauawe.
5:30
Sasa ni kama sisi anataka kutuuliza tumeua nani? Sasa hata sisi wacha tuwaulize swali. 5:38 inasemaje?
inasema, na mwizi mwanamume na mwizi mwanamke
Na mwizi ndio.
ikateni mikono yao.
Sasa tuwaulize, Qurani imesema mwizi mwanaume mwanamke akatwe mikono. Mumekata wangapi hapa Kenya nyinyi? Asante. Hakuna, ameshindwa. Unaona sindano imeingia, unaona mtoto akilia, unajua ndio sindano inaingia.
Ndo manake
Sasa ndio alafu akakuja akasema kitu mwalimu.
Akasema siku ya Sabato, unajua anasema oh, tumebeba spika, oh, tumefanya nini, inamaanisha tumefanya kazi.
Ati 12:12 Mathayo.
Mathayo 12:12. Mathayo 12:12.
Acha nimkamate Mathayo mtakatifu.
Inasemaje mwalimu?
Wenyewe anasema eti mtakatifu.
Aha.
12:12 kitabu cha Mathayo inasema Mathayo 12 inasema, je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi?
12:12. Inasemaje? Je, aha.
Basi
Basi ni halali nini?
ni halali kutenda mema siku ya Sabato.
Ni siku gani? Kumbe vile tumebeba spika kuja kuhubiri watu, tunatenda mema.
Mema
Kumbe ni halali kufanya nini?
kufanya hivyo.
Asante. Akaleta kitabu cha Warumi 6:14. Mwalimu, mbio mbio nimalize hili nifunze.
Rumi 2:14 Warumi inasema 6:14 kitabu ni cha Warumi inasema, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamu chini ya sheria, bali chini ya neema.
2:14. 6:14, samahani, 6:14. Aha. Warumi. Kwa maana dhambi, aha, kwa sababu, aha. Sasa anasema kwamba kumbe basi tuko chini ya nini?
Ya sheria, ya neema, ya sheria.
Tuko chini ya neema, hatuko chini ya nini? Sasa tufunze kitu, si ndio mwalimu?
Naam.
Sasa kumbe kama mtu ako chini ya neema, hii neema mwanzo inakuja vipi? Tito 2:11.
Tito 2:11.
2:11. Aha.
Wacha nikamata kitabu cha
Ama tuanze hivi mwalimu, nipe 5 Warumi 20.
5:20.
Nianzie hapo ndio niende huko. Aha.
5:20 Warumi.
5:20 Warumi
Wacha nirudi nyuma kidogo, kitabu cha Warumi 5 aya yake ni ya 20.
20. Ndio mbio mwalimu.
Nimeikamata
20.
5:20 Warumi inasema
Inasemaje?
5 aya yake ni ya 20.
Twende.
Nimeikamata. Inasema, lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi.
Lakini ilifanya nini? Ili lifanye, endelea. Nini ikazidi? Aha. Sasa maana yake ni hii mwalimu, kwamba sheria iliingia kunionyesha mimi ni mwenye dhambi.
Kweli.
Hiyo 7:7 hapo katika Warumi inasema singalijua dhambi kama hakungekuwa na sheria.
Kweli.
Sasa kumbe sheria iliingia kunionyesha mimi ni mwenye dhambi, lakini sheria hiyo haileti wokovu.
Ndiyo. Kweli.
Sasa Mungu akaona ndio mwanadamu asipotee, akaleta neema. Na hiyo neema Tito 2:11 inasemaje?
2:11 kitabu cha Tito inasema aya 11 inasema, maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote,
Twende. Maana ifanyaye, kumbe neema inaleta nini?
wokovu imefunuliwa.
Kumbe neema inaleta wokovu. Sasa kumbe hiyo neema iliyokuja kwamba wokovu unapatikana kwa neema.
Kweli.
Sasa wokovu ukipatikana kwa neema, si kwamba sheria imeondoka. Sheria ndio inatuelekeza tujue kwamba tunahitaji.
Kweli.
Sawa mwalimu?
Naam mwalimu.
Akatoa Kolosai 2:16. Mbio mbio mwalimu.
Kolosai 2:16.
2:16. Aha.
Wacha ni kamata Kolosai 2:16.
16. Aha.
Kolosai 2:16 inasema basi mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
2:16. Inasemaje? Basi katika vyakula au vinywaji, aha, ndio. Sasa hebu niulize mwalimu, katika sheria 10 kuna chakula? Kuna sikukuu ya mwandamo?
Hamna.
Kuna mahali katika 10 Commandments hiyo, Exodus chapter 20 kuanzia verse 3 mpaka 17, kuna mahali imesema tukule hivi ama tukunywe hivi?
Hakuna.
Ndio maana yake hii kitu inamaanisha siku zingine, na hizo sabato ni sabato zingine ambazo ziko Leviticus 23 ambazo zilikuwa zote zinaisha na kitu. Soma 17.
17 inasema maana hiyo kama sijafika.
Ndio
17 inasema mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo.
mambo hayo, ndio bali mwili. Kumbe Kristo alipokufa msalabani, ndio hizo sikukuu hizo na sherehe na miandamo na nini na sherehe zinazohusu kula na kunywa na kuchinja zikaisha. Na hizo sabato zilikuwa zina tarehe, tunaweza hata msomea.
Ameelewa. Anasema ni kweli.
Amekubali huyu. Nikwambia ni Mkristo kisirisiri. Pastor mtarajia huyu. Mwalimu akasoma Yeremia 31:31 na yangu ya mwisho nifunze mwisho.
Na mwalimu Yeremia
Dakika ngapi chairman? Imebaki 5. Na uongei bana eh. Yeremia 31:31.
that one Yeremia
Mwenyekiti amenyamaza hapa, sijui tumpige sako.
akasema wewe umefanya, yaani mwalimu hapo walai kwa mfumo huo sijui.
31:31 inasemaje? Aha.
Aya 31 31
Ndio.
inasema Yeremia 31 inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda.
Angalia. Ndio. Aha. Ndio. 33.
33 inasema 33, mbali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao na watakuwa watu wangu.
Aha. Aha. Gani? Ndio. Nitatia sheria yangu ndani yao. Ndio. Na katika mioyo yao. Aha. Nao watakuwa. Waibrania 8:10.
Waibrania 8:10.
8:10. Tuone kama imebadilika.
Waibrania 8:10 inasema 8 aya yake ya 10, kitabu ni cha Waebrania.
10. Aha. Inasemaje?
Mwenyezi Mungu anasema hivi, inasema maana hili ndilo agano langu nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana.
Twende. Nana. Aha. Ndio. Sasa mambo hayo mwalimu yanarudiwa tu. Kumbe agano jipya ilikuwa ni kutoa sheria kwa mawe kuwekwa kwa vichwa za watu, ili wasiende kuangalia kwa hekalu, angalia ni sheria ngapi nimevunja.
Ndo manake
Mungu akaleta katika mawazo yao.
ndo manake
Mwalimu, sasa tujue, unajua Yusufu aliposimama hapa amejua na amethibitisha sabato ni Jumamosi, hana shida na hiyo.
Kabisa, hana shida na hiyo.
Hiyo hana shida nayo. Sasa tunajua sabato ni Jumamosi. Sasa pengine tu anataka kujua hiyo siku kazi yake ni gani, pengine tumsaidie, si ndio mwalimu?
Ndo manake.
Ama maana ya siku hiyo ni nini?
Ehe,
Nipe kitabu cha Ezekieli 20:12.
Ezekieli
20:12. 12.
20:12, kitabu cha Ezekieli inasema 20 kumi na ngapi ile?
Nipe habari. Aha. Mbio mbio 12 mwalimu. Aha.
20:12 nimeikamata.
Ndio. Naliwapa.
20:12 inasema, sitakaseni sabato zangu, sitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi.
Aha. Na nani? Sasa kumbe ishara kati ya wanadamu na Mungu ni nini?
Sabato
Nipe Qur'ani 7:163. Hiyo sabato kazi yake ni gani?
7 7
163.
163.
Twende.
Hii ni siku ya ibada tu.
Aha.
163.
Nipe habari mwalimu.
Nirudi nyuma kidogo, inasema na waulize habari ya mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
Aha. Nawauliza habari ya mji. Aha. Ndio. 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 Aha. Bali nini?
wafanye ibada tu
Nini? Nini? Sijui kama wamesikia. Wafanye ibada 265.
tu. 265. 265 iko hapa.
Inasemaje? Twende mwalimu.
Wacha nikamate 265.
65. Aha.
Aya nyingi kweli. 265.
Ndio.
Nimeikamata, inasema na kwa yakini, na kwa yakini, yaani bila shaka mmekwisha kujua habari za wale walioiasi.
Na kwa yakini. Ndio, ndio mwalimu. Aha. Ndio. Ndio.
Wacha nirudie mwalimu, inasema na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi.
Aha. Ndio. Ndio. Yani nini? Endelea.
Basi tukawaambia kweni, kweni, kweni manyani wadhalilifu,
Wafanye nini? Nini? Sasa kumbe wao manyani nini? Wadalili.
wadhalilifu.
Kumbe tukiona manyani kwa mujibu wa Qur'ani ni nani, kina nani?
Unajua waliasi sabato tu.
Endelea mwalimu.
Hapo hapo 65 endelea kusema tukawaambia kweni manyani wadhalilifu. Kwa hiyo tukaifanya adhabu hiyo kuwa onyo
Kwa hiyo tukaifanya adabu hiyo kuwa onyo
kwa wale waliokuwa katika zama zao na waliokuja nyuma yao,
na sasa kumbe hii ni adabu hata wale watakaokuja lini nyuma yao.
nyuma yao.
62:3. Wale watakaokuja nyuma ni kina nani? 3.
62:3. Hata watakaokuja nyuma
Hata watakaokuja nyuma ni kina nani?
wamepewa amri hiyo. Inasema na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi, nao ndio sisi Waislamu, Waislamu tuliokuja nyuma
Ndio. Na atamleta kwa wengine miongoni mwao. Ndio. Nao ndio si ambao kumbe hii amri pia inawahusu
sana.
kwa sababu walikuja nyuma. Sasa hii kumbe walipovunja wanastahili wakuwe manyani.
Wadhalilifu.
Isaya 66:22, mbio mbio mwalimu.
66.
63.
Yaani Roho Mtakatifu alikuwa kashaifungua. Ehe, inasemaje?
Endelea.
Yaani unaendelea hapo hapo.
Enda.
20 na ngapi?
23.
Inasema na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato.
Ndio. Itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya. Kumbe kule peponi Itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, sabato hata sabato.
na sabato hata sabato, Wanadamu wote.
Uongo, hujasoma vizuri.
Inasema na wanadamu wote.
Waisraeli Haya, wanadamu inua mikono juu.
Wa kwanza hapa.
Haya, hapa kuna mbao. Wanadamu wote watafanya nini?
Watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Asema Bwana. Amina.
Bado hatujawekwa wazi kwa sababu watu wameng'ang'ania siku, hatujajua ni ibada gani hii. Wanatuambia kila siku siku ya ibada, siku ya ibada. Ni ibada gani? Kwa sababu tunavyojua na tumekuwa tukifuatilia mpaka kwenye maruninga, kuna ibada nyingine huwa inaitwa ibada ya wafu. Ngoja nikae hapa ndo nione vizuri. Unajua hapa kuna giza.
Ile ibada ya wafu.
Kuna ibada inaitwa ibada ya wafu. Sisi Waislamu kwanza, ibada ni nini? Ibada ni kitendo chochote ambacho unakifanya unapata thawabu, Mwenyezi Mungu anaridhia, alafu ni katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi nikipata ugali natandika, ni katika ibada.
Ndio maana
Sisi kuoa au kuolewa ni katika ibada. Hata kulala ni ibada. Unapotoa sadaka ni ibada. Unaposwali ni ibada. Sasa nyinyi ibada hii mnatuambia sabato sabato, tangu mmeketi hapo sijaona ibada yoyote mimi mnafanya. Kanisani, eh? Kanisani mlifanya ibada gani? Kwanza angalia Yesu anasemaje kabla sijaanza. 4:10 kitabu cha Mathayo.
4:10 kitabu ni cha Mathayo.
Baba.
Unajua huyu mtoto mjanja.
Huyu sijui kama amefika kuwa elder, andika hizo maandiko.
4:10 nasema. Yeye hawezi soma hii, hata kanisani somaga.
Hawezi.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, imeandikwa.
Yesu Ndio. Imeandikwaje?
Msujudie Bwana Mungu wako.
Twende polepole mwalimu wangu. Mfanyeje?
Twende, naanza sasa.
Hapo hapo msujudie Bwana
Hapo msujudie Bwana Mungu wako, Umwabudu yeye peke yake.
ufanyeje? Hii ndio kusujudu ambayo kila mwanadamu, sijasema miti, ng'ombe, kila mwanadamu anatakiwa sujudu namna hii, amwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa huko kanisani kuna viti na meza, alafu kaka ananiambia eti wamefanya ibada kanisani. Sijui ni ibada gani au ndio ile ya nyimbo.
Hata sio nyimbo, yani kustarehe huko, sijui ndio walikuwa wamepikana mapilao wameshiba, wanakuja hapa kuota jua.
Kwanza Sabato amefanya vizuri. Maandiko yako, maandiko karibu 10 katika Qur'ani. Sabato, Sabato, Jumamosi. Hawa katika Biblia hajatoa kwanza hii siku ya Sabato siku gani? Maana haipo, haijaandikwa. Sasa mwalimu wanaweza akasema
Alafu siku hizo wajanja wanakuja na hiyo Biblia watoto wa shule.
Nyakati wa pili 7:3.
Nyakati wa pili 7:3.
7:3. Kwanza nataka nionyeshe ibada kidogo hapa. Alafu ndio tuangalie mambo mengine hapa nimesikia kitajwa tajwa.
Mzee wangu amefurahi, amesikia kitabu cha watoto wa shule. Siku hizi wanaleta hiyo. Nyakati wa ngapi mwalimu?
Wa pili 7:3.
2 ngapi? 7:3 inasema wakatazama wana wa Israeli wote
Wale ambao waliambiwa na Waisraeli wakainua mikono kama huyu mzee wangu rafiki yangu. Sikiliza wenzenu walivyofanya. Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule
Ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba, wakasujudu.
Ndio. Wakafanyaje?
Wakasujudu kifulifuli Hata nchi sakafuni.
Hata wapi? Nchi sakafuni ni hapa hapa hapa.
Wakaabudu, Wakaabudu.
Wakafanyaje? Unaona sasa Ibada halisi mpaka uweke uso wako chini mzee.
Wakamshukuru Bwana.
Lakini kama wewe umekauka kama kuni, hutaki kwenda chini, basi wewe Yesu anasema arudi, nenda nyuma yangu.
Unajua Mungu ana kiti na wao wana viti, sijawaelewa.
Unaona sasa mwalimu wangu.
Naam.
Lakini sasa hawa amesahau Qur'ani imesema kuna watu walipewa, akatoa mambo ya manyani. Walikuwa Sabato, lakini habari Biblia inasema, hebu nisomee Ezekieli 20:12. Biblia imeweka mambo wazi.
Hawa watu ni kina nani? Alafu mjanja anasema ati ukiwaona ni hawa hawa, hata ukipita hapa game park hapa Ukiona manyani ujue ni hawa hawa.
utawaona tu. Wajomba utawaona Ndio.
Hawa hawa. Ezekieli ngapi?
20:12.
20:12.
Ndio baba.
Ngoja nimefika mwanangu. Nilikuwa nimevuta uradi kidogo. 20:12 inasema kama walivyoandika. Inasema hivi. Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Tena ndio Sikiliza Bwana, hii sabato walipewa na Israeli ilikuwa ni ishara kati yao na Mwenyezi Mungu. Ili subiri kidogo, ili waweze kutambua ya kwamba yeye ndiye Mwenyezi Mungu.
Lakini
Lakini walipopewa
hawa lakini nyumba ya Israeli, nyumba ya Israeli, nani Mwisraeli? Mkono juu.
Huyu hapa, huyu na yule mzee elder ndio.
Asante. Nyumba ya Israeli waliniasi jangwani, waliniasi jangwani, hawakutenda katika amri zangu, wakazikataa hukumu zangu ambazo mwanadamu ataishi kwazo.
Ndio walifanyaje? Ndio, ndio. Unaona sasa, na ndio maana hata wakati wa Musa ulikuwa ukivunja sabato unapigwa. Sasa Mwenyezi Mungu, baba,
Mwalimu, ngoja niweke gongo. Hukumu zangu walizikataa ambazo mwanadamu atazishika kwazo, ataishi kwazo kama akizitenda sabato zangu, lakini walizitia unajisi sana.
ndio, endelea. Lakini walifanya
Ndipo nikasema nitamwaga hasira yangu juu yao.
nini? Sasa alipomwaga hasira yake, hebu 4:4 Waibrania, sikiliza mambo. Pastor, unajua mimi sikukubatiza. Tulia hapo, sikiliza maandiko. 4:4 Waibrania.
4:4 Waebrania inasema, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi,
Ndio mahali fulani hivi.
Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote, na hapo hapa napo hawataingia Ijumaa, 9:62-9 inasema hivi, enyi mlioamini, nimeenda 63.
Ndio sawa.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa.
Ndio siku imetajwa gani hapo?
Ijumaa.
Funika ije itajwe Jumamosi hapa kwa Biblia. Leo mnimwagilie maji Jumamosi. Endeni mkalete ile watoto ya Saturday, Sunday.
Wajanja.
Mwalimu, sasa Yesu mwenyewe anasema katika 11:26 ya 9, jitieni nira yangu, Mathayo hiyo, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Naam. Mjifunze kwangu. Ni
Sasa je, Yesu siku ya Sabato baada ya kutoka kule, Qur'an inasema tukienda msikitini baada ya sala tutawanyike. Je, Yesu alipotoka katika sinagogi alienda wapi? 12:1 Mathayo 1.
12 tamu 12:1, lakini
Wewe ng'ang'ania tu huko. Ngoja wewe tulia. Harakisha mwalimu.
12:1 anasema wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato.
Ye nani? Aliko wapi?
Shambani.
Yesu anaenda shamba, wewe umekatalia kanisani.
Ni hatari sana.
Na Yesu anasema jifunzeni kwangu. Mwalimu
Naam.
5:17.
Mathayo 5:17 inasema hivi. Hii msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati au manabii.
Hii ni nyundo. Na hii ni nyundo ujue.
La,
Ukija hapa ukuje vizuri. Ndio?
sikuja kuitangua bali kutimiliza.
Ndio.
Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Taurati haitaondoka hata yote yatimie.
Nini? Haitafanya. Ukisoma 15:32 kitabu cha Hesabu, Musa alihukumu mtu aliyekuwa anaokota kuni siku ya Sabato. Nyinyi mmekuja na kuni moja hapo. Sasa hii sheria hawa watu ni hatari. Unaona wamekuja.
Walikuja na kuni moja, sinakwambia hawajaja moja hapa.
Sasa Yesu anasema mimi sikuja kutangua Taurati wala manabii wala haitaondoka kitu hata hii. Ukisikia yodi katika lugha ya Kiebrania, ile nukta ile hiyo haiondoki.
Kituo.
Hiyo inabaki pale pale. Kwa hivyo ile hukumu ya